Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa leo muda huu tupo hapa katika Madrasa Shamsia, nipo na vijana wa kiume na wa kike. Hawa wote wana maneno ya kuyasema, lakini kwa wakati huu tulionao ni jua limekwenda sana. Nitawateua watoto wawili nilioweka hapa mbele waweze kusalimiana kwanza Kiarabu, alafu tutamteua mwingine atusomee Qur'ani, kwa sababu madrasa hii inawasomesha watu Qur'ani, inawasomesha na lugha ya Kiarabu. Lakini usisahau wewe ambao unatufuatilia katika chaneli yetu Mafuraha TV, leo na kwa wakati huu tupo na watoto wa Madrasa Shamsia ambayo ipo mtaa wa Malimbika, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni, hapa hapa kwa watoto wa mjini. Nina watoto wawili, wa kwanza anaitwa Abubakari Msuya, wa pili anaitwa Zulkifli Abasi Mtumwa. Leo hawa nawataka waseme lugha ya Kiarabu kwa kusalimiana. Hatutaki Kiswahili au mtatafsiri na Kiswahili kidogo, mtahitaji na Kiswahili. Toye. Haya, sasa jukumu lenu, wewe utauliza maswali na huyo shehe atajibu katika mtanange huo. Pambano linaendelea.
Asmuka, nani jina lako? Ismi, jina langu naitwa Dhulkifli Abasi Mtumwa. Mani abuka, nani baba yako?
Abisbu.
Abismu, baba yangu anaitwa Abasi Mtumwa. Kamisaatu al, hivi sasa ni saa ngapi? Kwa sasa ni saa 10.
Tumeulizwa na mwamba akajibu kwa lugha yake ya Kiswahili yeye. Kwa hiyo hakuna shida. Sasa hivi bwana ni saa 10, utajua mwenyewe na dakika ngapi, lakini sasa hivi ni saa ngapi? Mashaallah tabarakallah. Mashaallah tabarakallah. Abubakar wewe utakaa hapa na huyu mzee wetu naye pia atakaa hapa. Mmeshamaliza kazi. Sasa nimlete kwenu Arif. Arif atataja jina lake, Arif nani? Na yeye tunataka atusomee Qur'ani. Utatusomea sura gani? Utatusomea sura An-Naba, sawa? Lakini usicheleweshe sana, muda umeenda. Kwa hivyo utajitambulisha jina, utaanza auzubillahi, kisha utapiga sura tusikie. Arif leo anatusomea Qur'ani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Muhammad Said. Leo nasomea Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'al.
Sadaqallahul azim. Mashallah tabarakallah. Haya, Arif umefanya vizuri rafiki yangu. Mwalimu, utasoma Qur'an? Utasoma Qur'ani sura gani? Arifu? Haya, Swaiba mwekeni kiti hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi jaddal alladhi qatala al-fila bisijil wa huwa alladhi muqrima al-ababila tanalla bin zanjir
Allahumma salli wa sallim ala fadil al-mahbub wa huwa Muhammad tali al-Qur'ani tafsir. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii inshallah nitazungumzia mada inayohusu mtu anayepuuza swala, awe baba au mama au dada au kaka. Mantaha wa nabi swalatihi, yoyote atayepuuza swala, aqabahu Allahu, atamwadhibu Mungu bihamsa asharata uqubata, adhabu 15. Sita fi dunia, adhabu sita duniani. Wa thalathi inda almauti, na tatu wakati anakufa. Wa thalathi inda dukhuli fil qabri, na tatu wakati anaingia kaburini. Wa thalathu inda liqai rabbihi, na tatu wakati anakutana na Mola wake. Falula, ya kwanza, tunzau lbarakati min umrihi, huondoshwa baraka katika umri wake. Wathaniyatihi, na ya pili, tumha sima swalihina min wajhihi, huondoshwa baraka kufutwa alama ya watu wema katika uso wake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.